Wazi.
Sasa kuna challenge imetolewa soko na nikajua niko safe, but ijachukua muda mrefu, is barely 2 weeks.
Yeah. Okay. Okay.
By the way, I'm newly wedded.
Okay.
Nilifanya wedding, kaenda honeymoon, so for one week.
Uh-huh. Uh-huh. Okay.
Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon.
Mbona?
So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife.
Mm. Mhm.
By the way, bibi yangu mimi nampenda sana, but for the past one week since tutoke tu honeymoon amechange behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically.
Mhm. Okay. Okay. Mhm.
Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo, yani she's really changed kabisa.
Okay. Aya. Aya.
Wait, what is this? Wait, who is this? Wait, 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 kuja, wait, ngoja. Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear.
Nini hizi tunaongea sasa? Sio ni caretaker.
What are you doing with it?
Gari yangu imeharibika babe. Unakuanga always busy. Nilipigia caretaker kuja nipelekee kwa mechanic. Babe, listen, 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 listen. I know. Tusikie babe, sikia. Wewe tulienda honeymoon, hata huku nipea time enough.
Kindly, kindly don't babe me.
Tumeenda one week.
What is this? Angalia, nini hizi sasa? Nini hizi? What are this? What are this?
Babe, I can explain. Please don't.
Ara msifanye kwa gari.
Madam, mimi ama mi ni leave niende wapi?
I said you go. Go.
Guy. Madam. Huyu ni mlevi ni nini? Madam. Hii ni
So mimi nilikuwa honeymoon kule, kuna kazi nilikuwa nimeachia njiani. So nikapata simu ya kiofisi. Kuna makaratasi ilifaa tukuje tu sign hiyo contract, alafu pia ni wa prepare jinsi ya kufanya launching hiyo program, alafu na kuendelea, kwa sababu unajua jamhuri ilikuwa imekaribia. Andi shida ikaanzia pale, msichana wake akakataa, akafura, akaleta shida. Na ndio unajua
Kwani wewe kijana yangu huku kwa umeomba leave?
no,
Si ungeomba leave?
yes, Andi tu andi tulia.
Ah ah. Mm. Mtu afanyangi hivyo. Si ungeomba leave? Kitu mpya. Fresh fresh. Ah, kijana yangu hapa unipeleke mzuri. Ah.
Andi unajua naongelea pesa ngapi nilikuwa naenda kuunda mkataba?
Pesa na maisha sio nini kijana yangu. Pesa saa hii lazima uweke pesa na bibi.
Lakini
Sikiwa pamoja sikifuatana. Kutoka hapo tena mpange mpaka watoto. Utakukuja kukua na masaa ya bibi na watoto. Wewe, hebu kuwa serious wewe.
sikiza.
Si ulipeleka msichana wa wenyewe Mombasa na siku 2, ukamwachanisha Mombasa, ulikuwa unataka aende wapi?
Hapana, andi nikwambie ni kazi.
Ulikuwa unataka na yule msichana, wacha nikwambie, yule msichana anakupenda sana.
Nakuja kutafutia.
Tabia yako ndio mbaya, wacha nikwambie kijana yangu. Hii ningejua hii, hii ningejua hii, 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 hii ningejua hii, hii ningejua hii.
Andi nidhani, andi ndio unanielewa, ndio unanielewa andi.
Hii ningejua. Siwezi kuelewa wewe unafanyia mtoto wa wenyewe mbaya.
Mama, mama sikuwa
Andi usije unanielewa.
Ah, siwezi elewa huyu kijana yangu ni mbaya.
Usije ni pretender.
sasa
Andi usije ni pretender.
Huyu kijana yangu amekuwa mbaya.
sama.
Kumbe anakujanga kwa hiyo ofisi yenu mnamdanganya.
Andi.
Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. We are still on set with Mama Daktari. Mama ya daktari. Mpaka hataki hata kutuambia jina ya kijana, anamuita tu daktari.
Sema.
Yani nasema hutaki hata kutuambia jina ya kijana yako, unamuita tu daktari.
Sasa mtoto wangu si ni daktari? Masomo ya mtu si ndio inajitangazanga? Unataka niseme nini?
Hata mimi naitwa daktari mama. Unajua pia mimi ni daktari.
Daktari kivyako kwa media. Na huyu ni daktari kivyake.
Eh, eh, eh.
Eh, sasa hiyo ingine usiniulize.
Ni sawa mama, lakini usikuwe mkali.
Eh.
Hmm? Si umesikia kijana amesema amefika pale chini.
Kijana anakuja, nataka akuja aniambie ujinga yake yote leo.
Lakini mama, hivi nikiuliza hata amefika ama si yeye? Karibu. Kuna wageni wawili na expect sahi. Ala.
Ah, kijana yangu. Karibu.
Sasa anti.
Hey, sasa mtoto wangu ni aje?
Poa sana anti.
Uko salama?
Kabisa anti.
Karibu.
Asante.
Hey, sandi.
Mhm.
Asante.
Hey, daktari.
Eh, mkuu.
Yeah,
Hii.
Ni aje?
Fit sana.
Karibu.
Uko best eh?
Kabisa.
Uko aje?
Niko salama sana anti.
Hata sisi tuko salama.
Yes.
Nimekutembelea.
Acha nikuwekee hii hapa.
Yes.
Eh.
Bwana daktari.
Asante Jay.
Unaona aje kijana yangu? Hebu ona masomo ya mtu. Uko ako aje? China daktari usione ni mchezo mchezo. Hii ni masomo bwana digrii.
Anti na wewe.
Eh?
Anti wewe.
Masomo kijana ya mtu. Wasemaje?
Anti nashukuru.
Uko salama?
Mungu anasaidia.
Hata mimi niko salama.
Asante.
Nimetembea kutoka huko nikasema leo lazima nikutembelee.
Asante anti.
Karibu mtoto wangu.
Asante.
Eh.
Imekuwa siku mingi sana.
Sana.
Nilipopata simu yako nikasema lazima niitikie.
Eh. Eh, si kijana yangu umefanya mzuri. Ah, nimekupigia simu umenichelewesha Lakini ni mzuri.
Auntie kazi, auntie kazi, shughuli.
Kazi imekuwa ngumu.
Imekuwa kazi eh.
Kazi lazima ifanywe.
Alafu pia kumekuwa na jam sana. Kuwa na jam kidogo sana.
Kwani huko kwenu kuna kwanga jamu ni nini?
Kumekuwa na jam sana.
Ya nini?
Unajua mambo ni mingi, unajua Nairobi.
Jamu ile ya mkate?
Auntie. Auntie, jam ni magari zikipangana mingi kwa barabara alafu sasa una get zinasonga pole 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 pole.
Niliona hivyo. Pole pole.
Yes. Asante lakini karibu sana.
Asante.
You're welcome. Asante.
Karibu mtoto wangu.
Nashukuru pia. Yes.
Karibu sana.
Wewe ndio nakaribisha zaidi. Asante auntie.
Mimi nimetembea kwa hiyo ofisi. Nimekuja, nimeona hawa vijana mongoro mongoro hivi. Hebu ona kijana yangu bwana. Mumeona masomo. Hii ni kuamuka na kusoma. Msicheze na masomo.
Pia sisi tumesoma mama.
Lakini hamwezi ai daktari. Doctor. Omonyagitari. Hey, hey.
Kwani mama, unajua pia mwalimu pia ni daktari kivyake.
Kivyake.
Kila mtu ni
Lakini doctor ni doctor.
Ni sawa, tunamtambua pia sisi tunatambua daktari wake.
Kwani nyinyi hamuvangi suti kwa hiyo ofisi yenu? Kwani hiyo doctor yenu?
Leo
Mnasomesanga watoto hivi? Hii design.
On my side.
Si muvaa ofisi?
On my side leo ilikuwa off day. Ndio ulinipigia simu.
Unavanga hivi hivi.
Nasema singefaa kuwa kazi leo.
Hata kama uvangi, mtu wa kutangaza kazi yako lazima uvae ofisio.
Okay, sawa. Pole mama. Kesho kutwa labda ama.
Unajua hata sikuamini vile. Chuvira umevaa.
Auntie, auntie na wewe.
Hey.
Auntie tulia, auntie na wewe. Yaani marafiki zangu.
Kijana yangu waambie wavange suti kama wewe at least wang'are.
Auntie ni marafiki zangu. Auntie ni marafiki zangu.
Haya, umemtafuta ndio huyu amekuja.
Huyu ni kijana yangu. Huyu ni kijana ya dada yangu.
Ongea na yeye basi.
Huyu ni kijana ya dada yangu.
Sawa. Nikupe nafasi muongee mkiwa pamoja wawili ama nikae?
Kijana yangu unaonaje?
Bana J, by the way, unajua auntie ni siku mingi hatujakuwa naye. Hata by the way last time kwa nilikuwa wakati wa wedding na after wedding kumalizika tulikuwa na auntie pamoja. So nilipopata simu yake na tumeongea mambo madogo madogo na pale amesikia story ambayo ilifanyika. So ninge request kwa heshima utupatie dakika kidogo, si tuongee mambo ya kinyumbani kidogo na auntie yangu alafu tutakuwa pamoja bro.
Haina no.
Asante.
No problem.
Asante.
Haya, auntie. Chukua nafasi.
Kijana yangu sema.
Auntie, mimi niko poa, kukumiss tu.
Ndoa inawapeleka aje?
Ai. Auntie hapo kwa ndoa.
Ndoa mubia mubia, kijana yangu bazuu. Ndoa iko aje?
Auntie hapo kwa ndoa kidogo kuna changamoto kidogo auntie.
Aje kijana yangu, mubia mubia ndoa mubia. Sasa hata mungekuwa huko Mombasa hii holiday.
Ndoa ni mpya. Ni ukweli auntie, unajua kwa sababu ya kikazi.
Sio pesa una. Msichana sio pesa ana. Pesa mnazo. Si mtumie pesa mkiwa vijana, kijana yangu hivi, kwani mtakuja kutusaidia mkianza hivi hivi hivi?
Auntie si hivyo, auntie sikiza. Tulimaliza wedding vizuri. Nashukuru kwa baraka zako na familia yote. Halafu tunajua tukaenda honeymoon na msichana wako kwenda kujienjoy. Tulienda honeymoon kujienjoy kule South Coast. Lakini unajua auntie, tulienda ilikuwa tuende 2 weeks. We went for after first week, unajua kuna nilikuwa na kazi, nilikuwa kazi kwa nafanya. Kuna contract ambayo nilikuwa nimepata na Talanta Hela. Hii ministry ya Babu na Mwamba. Talanta Hela kumpatia biashara pale kwamba kuna ilikuwa wasanii wenye wataenda kuperform kwa Jamhuri Day celebration. So mimi nilikuwa honeymoon kule, kuna kazi nilikuwa nimeachia njiani. So nikapata simu ya kiofisi. Kuna makaratasi ilifaa tukuje to sign hiyo contract. Alafu pia ni wa prepare jinsi ya kufanya launching hiyo program, alafu na kuendelea kwa sababu unajua Jamhuri ilikuwa imekaribia. So tulikuwa spend only one week. So nikamwambia msichana wako kwa sababu kazi imepatikana, nafaa turudi Nairobi kwenda kusaini makaratasi na pia kupangilia kwa sababu ya hiyo mkataba. Then nikamuomba, ingaa auntie shida ikaanzia pale, msichana wako akakataa, akafura, akaleta shida. Na ndio unajua
Kwani wewe kijana yangu huku kwa umeomba leave?
No.
Si ungeomba leave?
Nje sikiza.
Ah ah.
Auntie tu Auntie tulia.
Mtu afanyangi hivyo. Si ungeomba leave? Kitu mpya. Fresh fresh. Ah, kijana yangu hapa unipeleke mzuri.
Auntie, unajua hizi Auntie, unajua hizi kazi zingine, mimi ndio CEO wa kampuni.
Hapo uko kweli sawa?
Umesikia? Mimi ndio CEO wa kampuni.
Na wewe ndio kusema.
Mimi ndio kusema. So inafaa mimi ni sawa kwa kampuni yangu ndio ilikuwa sawa, lakini mkataba na serikali ilifaa mimi nikuje ni sign.
Bado ungesema leave. Usaini.
Umeona? Nikuje mimi tu.
Serikali kujua umefanya harusi.
Hapo sikuoni mzuri.
Auntie,
kijana yangu, umefanya harusi ukabadilika?
Auntie, hapana, si hivyo. Si hivyo. Serikali, hata marafiki zangu wengi wanajua nimefanya harusi.
Usifanye sukari yangu ipande.
Lakini auntie sikiza. Unajua Jamhuri Day huwa inakuwa tarehe 12 Disemba. Nimekadiria mpaka kwa serikali. Na pia hawa kuna programu yao. In fact, hawa watu wa Permanent Presidential Music Commission, hao ndio run hiyo program. Na kuna pia wakati wao. Inafaa wasanii wakuje wafanye mazoezi na practice kama mwezi moja kabla ya wakati ifike.
Najua
So mimi nikifanya wedding yangu nikimaliza, nimeenda holiday kule. So hii shughuli ya kuja kusaini makaratasi.
Unaongea ukweli?
Auntie, ni ukweli.
Hiyo ni ukweli kabisa.
Auntie, ni ukweli kabisa.
Kutoka kwa roho yako?
Auntie, ni ukweli.
Sioni.
Auntie, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Auntie, hata sumuna hata watu wengine for sure, auntie, ni kwa hapa naongea na wewe masimu kwa sababu za kazi. Lakini hii na hata siwezi chukua kwa sababu ya heshima yako.
Simu kama ni ya kazi siweke kando ukwange na yetu mtoto wangu.
Auntie, kwa sababu auntie, kwa sababu ya heshima ya kazi, wacha nitulie.
ya yetu yenye tunapiganga tunakupata. Hapa, eh?
So auntie sikiza.
Sasa unataka kumaanisha huyu msichana wangu aniletee simu touch kuna nitube hii? Nifanyange hivi nikiwaona mkiwa Mombasa?
Auntie, mimi nitakuletea simu. Auntie, mimi nitakupatia simu. Patia simu.
Kijana yangu.
Patia simu. Sasa auntie sikiza.
Hivi ndio maneno itaenda.
Nikarudi Nairobi kwa sababu ya kusaini mkataba. So niliposaini mkataba nikamaliza na tumeenda kufanya launching hiyo program yetu Kenya National Theatre, tumeenda tukatrain hawa wasanii mpaka mwisho wameenda wakaperform. Umesikia? Lakini sasa msichana wako alileta shida auntie. Alileta shida hujaiona. Akasema mbona nilikatiza honeymoon, ilikuwa tujienjoy, tujinice.
Si ndio? Hata hapa angebeba manguo zake aende kwao. Hapa si wewe umekosa?
Auntie, unajua naongelea pesa ngapi nilikuwa naenda kuunda mkataba?
Pesa na maisha sio nini, kijana yangu. Pesa saa hii lazima uweke pesa na bibi. Sikiwa pamoja sikifuatana. Kutoka hapo tena mpange mpaka watoto. Utakukuja kukuwa na masaa ya bibi na watoto.
Auntie, sasa lakini nilisema nikimaliza, Nikimaliza, Auntie, sikiza.
Kijana yangu, umesoma sana. Hii PhD. Unataka kumaanisha utapata nafasi na bibi na watoto?
Niko na time na familia, but nikimaliza kazi, halafu bado tujinice, bado niambie bado tunaenda kujienjoy.
Na kwa nini ulipanganga harusi mapema hivyo basi kama ulikuwa unajua Madaraka ni Madaraka, umesema Madaraka Day ama nini?
Jamhuri Day.
Jamhuri Day.
Yes.
Mbona ulipanga, si ungepanga Januari? Tufanye hii harusi basi tukijua harusi inasimama.
Lakini auntie, Unajua December ndio kunaanga, November, December ndio kunaanga mambo ya masherehe.
Kijana yangu, ngoja nikuulize hivi. Ile familia ikusikia hivyo ati ulipeleka msichana kumtembeza, mkamaliza siku mbili mkarudi. Wewe si wataanza kusema uko na kasoro?
Hapana, auntie, si hivyo. Kwa sababu ya kikazi.
Kikazi si ungeomba leave?
Auntie, wewe umejua vile nimehangaika hii Kibera kutafuta pesa.
Kazi umehangaika, sikatai.
Auntie, mimi nimehangaika Nairobi for sure kutafuta pesa, una get? Na sasa nimepata opportunity, mbona niachilie auntie?
Na umepata opportunity ya bibi.
Yes, lakini kuna bibi na kuna kazi, auntie.
Sasa hapo unajua hata Mungu ukisemanga ukimuomba hii na hii na hii, lazima Mungu aone ni gani. Sasa Mungu amekuchagulia bibi. Na huyu bibi lazima utake time na bibi. Unajua hivi ndio ndoa mingi zinavunjika, kijana yangu. Ui.
Auntie, uelewi.
Hivi ndio zinavunjika.
Auntie, nilifikiria utanielewa.
upeleke mtoto wa wenyewe Mombasa, umelipa inaitwanga accommodate nini? Accommodation.
Tumechukua Airbnb.
Umempeleka pale, Mkalipa chakula hata umeiacha huko. Si kijana yangu basi mngenibebea hiyo chakula mniletee nikule.
Auntie tulia. Auntie nitakupeleka, auntie nitakupeleka, auntie nitakupeleka, tulia, nitakupeleka.
Hey, Kijana, chakula mkalipa mkaacha huko.
Tulia. Kwa sababu auntie kikazi.
Tunaweza wapigia simu waturudishie pesa kidogo.
Auntie hairudingi tena, auntie acha. Auntie nitakupeleka.
Irudingi? Tena umetafuta ukitupa.
Auntie tulia, nilikuwa nimepanga kupeleka wewe na mom na shosh, nilikuwa nimepanga kuwapeleka.
Hata mama yako vile unamjuanga ako mkali, akisikiza hii ujinga atakubali? Unajuanga mimi ndio dawa ya mama yako. Akisikia ujinga ati umechukua mtoto, yaani ukaharibu ujinga yote, tumekuja harusi, upeleke mtoto wa wenyewe Mombasa, urudi na siku mbili.
Sasa auntie utanielewa aje sasa? Na wewe nilikuwa nataka hata nionyeshe pia uongeleshe mama.
Mamu sitamuongelesha hii ujinga. Mamu nimuongeleshe ujinga nimwambie ulipeleka msichana wa wenyewe siku mbili ukamrudisha. Kwanza acha hivyo, yule msichana ni malkia, aliumbwa, yaani hata wazazi wake walifikiria kwanza kabla wamzae. Umeona msichana vile uko na msichana? Hebu imagine hiyo msichana ukiruhusu hiyo chances yake, anaenda. Na akienda usilie. Tutatupa zile nguo za harusi tulimatch nayo harusi. Hebu imagine sasa tuko mahali tunaonekana. Hebu imagine watu wakisema, yule ni yule wa wiki mbili. Kijana yangu.
Auntie, nilidhani ndio mtu utanielewa.
Sitakuelewa na wiki mbili mimi.
Sikiza. Auntie sikiza. Huyu msichana unajua pia amefanya makosa kubwa sana.
Gani?
Tulia kwanza.
Makosa gani?
Juzi msichana wa watu akachukua gari. Akatoka ati ameenda kutengeneza gari. Auntie nilienda na nikampata, nikamkutilia ndani ya gari na caretaker.
Lakini hata kama ulimpata na caretaker, ako na makosa juu ulimwacha Mombasa.
Auntie, uelewi.
Naelewa.
Auntie, sikiza.
Wewe, hebu kuwa serious wewe. Si ulipeleka msichana wa wenyewe Mombasa na siku 2, ukamwachanisha Mombasa, ulikuwa unataka aende wapi?
Hapana, auntie, nikwambie ni kazi.
Ulikuwa unataka na yule msichana, wacha nikwambie, yule msichana anakupenda sana.
Nikuja kutafutia. Hakuna.
Yule msichana hawezi fanya kitu kama hiyo ng'o.
Auntie, auntie, hapana. Hakuna.
Wewe ndio mbaya. Wewe ndio mbaya, uko na hata na kazi.
Auntie, sikiza.
Huna masaa na yule msichana. Ati unasema ulipata msichana kwa gari. Uko na evidence?
Yes, auntie, niliwapata kijana hana Ah ah, hawakuwa wamelala.
Evidence wakiwa wamelala.
Lakini
Tukiwa tumekaa hivi na wewe kuna kitu tumefanya?
Auntie, wewe sikia.
Si tumekaa tumeongea.
Wewe huyu kijana amekaa hana shati.
Sati labda ilikuwa na joto.
Alafu kijana wenyewe Amelalia, huyu msichana amelalia kwa kifua yake.
Labda ilikuwa joto. Si labda ilikuwa joto.
Ai.
Eh.
Yaani na bibi wenyewe.
Eh. Ilikuwa joto na ni gari walikuwa wanatengeneza.
Auntie, sasa auntie unataka kuniambia sasa vile uko hivi. Siku moja mwende mwende mahali na
Walikuwa wanatengeneza gari. Yaani yule msichana unataka kumaanisha, yaani unataka kumwekelea dhambi.
Auntie, sikiza. Auntie, wewe uko hivi, utoka na driver wako alafu umeenda hivi alafu uende uanze kumlalia kwa kifua.
Unajua si alikuwa na vest.
Ango akupate. Ango akupate umelalia kwa kifua ya driver.
Hakuna kitu kama hiyo. Yule msichana hawezi fanya hivyo.
Auntie, unaweza fanya hivyo?
Yule msichana anakupenda. Huyo msichana anakupenda.
Ah, ah.
Huyo msichana anakupenda.
Auntie, tulia. Auntie, unaweza fanya hivyo?
Huyo msichana anakupenda.
Auntie, unaweza fanya hivyo?
Huyo msichana anakupenda.
Driver wako mlalia kwa kifua na hana shati.
Mimi sijaona, siwezi amini kama wewe unaona kama mtoto wangu, unaona umeniambia umepeleka mtoto wangu wenyewe Mombasa.
Auntie, hao vijana Auntie, tulia.
Hata hii unanieleza ni ya ujinga. Hii siwezi sikiliza.
Hawa vijana Ndio video mpaka kwa mtandao.
Hii siwezi sikiliza.
Mbona auntie, hao vijana umepata hawa kwa ofisi hawa. Hawa vijana mpaka ilibidi niende nitafute huyo kijana ni rafiki yangu. Niona amesaidia watu.
Hawa vijana wa ofisi achana na wao, hata wapangi ofisi.
Auntie,
Hawa ndio watakupoteza.
Auntie, tulia.
Hawa watakupoteza.
Ah, auntie, vijana ndio wamenisaidia.
Hawa utajuaje hata mmoja anamtaka? Hata vile ulimpeleka Mombasa, unajua ni kumaanisha ulimuweka hivi akani.
Hapana. Hapana.
Kama ulipeleka mtu Mombasa.
Auntie, kuna video mpaka kwa mtandao. Hawa vijana tulienda tukawashika.
Hakuna hiyo. Labda hiyo hapana, hiyo sio yake.
Auntie, video kwa mtandao tulienda tukaipata.
Huyo msichana hawezi fanya hivyo. Huyo msichana ni smart sana. Huyo msichana vile anakupenda.
Auntie, wamjui. Auntie, msichana kwanza ako na kiburi.
Ah, huyo msichana ako smart.
Auntie, ako na madharau.
Msichana hata anaweza kuja nyumbani akatufagilia nyumba. Msichana mgani wa Nairobi anaweza kuja afagie nyumba usago, apike na mosi na kuni, apike kiugali hivi. Si hata wewe uliona anajua kupika ugali ya wimbi. Msichana mgani wa Nairobi anaweza kuja apike, achote maji ajiwekelee kwa kichwa?
Auntie, msichana ni pretender.
Yule msichana hata saga ndio inakuanga ngumu kupika. Si uliona yule msichana anajua kupika mpaka kuchuna.
Auntie, like, auntie, msichana ni pretender. Auntie, msichana ako na kiburi na madharau.
Ah, urongo. Ah, urongo.
Auntie, msichana ni pretender.
Tabia yako ndio mbaya.
Auntie, msichana ni
Tabia yako ndio mbaya, wacha nikuambie kijana yangu. Hii ningejua hii. Hii ningejua hii. Hii ningejua hii. Hii ningejua hii.
Auntie, ndio unanielewa.
Hii ningejua.
Ndio unanielewa, auntie.
Siwezi kuelewa wewe unafanyia mtoto wa wenyewe mbaya.
Auntie, msichana ndio unanielewa.
Ah, siwezi elewa huyu kijana yangu ni mbaya.
Msichana ni pretender.
Sasa
Auntie, msichana ni pretender.
Huyu kijana yangu amekuwa mbaya. Kumbe anakujanga kwa hiyo ofisi yenu mnamdanganya.
Auntie, msichana ni pretender.
Unasikia amefanyia msichana wa wenyewe aje?
Sasa
Msichana wa wenyewe atalalaje na caretaker?
Ni kelele ama ni kuelewa?
Auntie, msichana ni pretender.
Naona hata wewe wacha nikuulize. Huyu msichana atalalaje na caretaker na caretaker hana pesa?
Tuliwapata mama.
Hakuna kitu kama hiyo.
Bro, mwambie. Bro, mwambie, tell her.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyo msichana hawezi fanya hivyo.
She can't comprehend. Tell her.
Msichana ako na pesa.
Wasi nimesikia ukisema vizuri.
Msichana ako na pesa.
Aliona video hiyo.
Msichana ako na pesa.
Nimesikia.
Hata haezi adili na watu wenye wanafuruta jo. Haje sasa.
Nani amekudanganya?
Auntie, kama uliona video, mbona ushikanisha auntie?
Hache. Haezi, wewe ndio tabia. Tabia huna mtoto wangu. Kumbe nimekulea hivi ukue mwisho ukue huna tabia. Ha, nimestuka.
Hapana.
Yaani mwisho unaishia bila tabia.
Auntie, vile utanielewa. Auntie, baada hata auntie kuona hiyo video bado wewe watu kuona hiyo video auntie.
Hakuna, hakuna. Huyo msichana haezi deal na ati mumeita aje?
Caretaker alikuwa na caretaker wa kijana wa kazi.
Caretaker ni nini? Mchunga mbuzi.
Ah ah. Huyu kijana ndiye anachunga nyumba yangu.
Nini? Caretaker ni soja?
Huyu ndiye soja wa nyumba yangu, boma yangu sasa ni kama soja anachunga nyumba yangu.
Ache walale na bibi yake. Ni nini msichana amekosa ndiye aende kulala na soja?
Ndio mimi nashangaa sasa msichana wako for sure.
Kwa hivyo tabia yako wewe sio mzuri. Wewe acha kusumbua mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe akiwa mbaya rudisha kwao. Na kwani unataka tuende ile ng'ombe? Ile ng'ombe yote tulilipa, ile ng'ombe yote, ile ng'ombe yote. Zile nguo zote ulitununulia, turudishe. Zile ng'ombe zote turudishe.
Auntie, huyu msichana nimeona tabia yake mbaya. Auntie, msichana yake mimi simtaki.
Msichana hapana. Tabia yako wewe ndio mwasisi.
Auntie, msichana mimi simtaki.
Umepeleka msichana wa wenyewe Mombasa. Mumekaa siku 2 umerudi Nairobi.
Auntie, kazi.
Ha, kazi aje, si ungeomba leave.
Auntie, unajua nimehangaika.
Si ungetuambia tukuadvise.
Auntie, unajua nimehangaika Nairobi bila kazi.
Ah, ungetuambia tukuadvise, tukwambie mtoto wangu omba leave.
Auntie, sikiza.
Na wewe umejua vizuri.
Mtoto wa wenyewe hata wao watasikia aje?
Auntie.
Watatubeba aje na vile hawa wazazi wa huyo msichana wako na heshima, hata msichana mwenyewe ako na heshima.
Mama ndio msichana ana heshima hata kidogo.
Ah, msichana ako na heshima. Wewe ndio una tabia kama kijana yangu.
Msichana heshima.
Wewe una tabia.
Auntie, msichana ni heshima.
Na nilikuwa nataka niende niambie Kerubo wetu, sister yangu. Wewe hebu rudi chini. Huyu kijana yetu leo hivi na hivi simuoni mzuri. Unafikiri hiyo jambo nitaambia mama yako?
Ah, auntie enda mwambie hata wewe umeona video.
Mama yake atakubali.
Enda mwambie nimeona video, huyu msichana wako si mzuri.
Mama yake atakubali nikimwambia hii maneno?
Huyu msichana si mzuri. Auntie, auntie umeona video.
Sasa ni maneno gani hapa napelekea familia
Na auntie wewe peke yako ndio unaweza nitetea. Wewe umeona video.
Mimi swali yangu Swali yangu hapa ndugu yangu ni moja.
Auntie msichana mimi simtaki.
Ningeuliza huyu auntie yako swali moja. Anataka nini? Kwa sababu kulingana na vile nasikia ni kama huyo bibi yako amemhonga.
Hakuna kunigonga. Huyo msichana ni mzuri. Wacha nikwambie hata wewe kijana yangu. Hata wewe ukioa msichana, aende pale aone penye mama yako anakaa. Hachukue tu ile mtungi, aose mzuri na afagie nyumba ya mchanga. Afagie tu mzuri. Huyo msichana anataka kukaa.
Mama, kuna watu wanaitangwa pretenders.
Hakuna huyo msichana. Kijana yangu ndio mubaya.
Boss. Niko meeting, ndio call baadaye.
Kijana yangu- Kijana yangu ndio mubaya.
Niko meeting.
Kijana yangu anapeleka, umesikia aje?
Ndio call baadaye.
Amepeleka msichana wa wenyewe Mombasa, amerudi na 2 days. Amefikiria aje ni ya nini aliitisha honeymoon ya Mombasa? Si angeifanyia hapa kwa nyumba yake? Benye ataamuka aende kazi.
Auntie, yani mnifanywengi hivyo, yani mnaenda kufanyia mnapeleka mtu nje mbali.
Ah, kuna kitu kama hiyo. Msichana yule aendi mahali, aendi mahali.
Hivyo.
Huyo msichana aendi mahali.
Wacha kwanza nikujibu hapo kwa honeymoon vile umesema. Okay, kwa upande wangu nitasema pia alikosea. Unaona? Kwa sababu ile ilikuwa wakati wao.
Si ndio?
Right.
Angeomba leave.
Ndio kabisa. Lakini mama, hivi nikuulize, kati ya sherehe ama kati ya starehe na kazi, wewe ungechagua nini?
Lazima yeye alikuwa anajua hapa benye, unajua lazima kila kitu ile yenye unafanyanga lazima utafute nafasi ile wakati inafaa.
Ndio, lakini kuna wakati mwingine vitu zinatokea.
Sasa unajua hata nikijaribu kuongea na huyu msichana amenielezea hata ako na kazi ya shida ya kazi.
Amekuexplainia akakwambia kulikuwa na
Kazi amejaribu kutafuta masiku mingi na amekosa kazi. Lakini Mungu amempea chance ya kazi na Mungu amempea huyu Mungu ndiye anapeana na ndiye anachukua. Na bado ndiye amempea chance ya bibi. Unasikia amepeleka bibi siku mbili amemwachaniza. Kwa hivyo huyo Mungu tu mwenye si yeye ndiye aliomba bibi.
Lakini hivi hata ukiachanishwa mama, wewe umeolewa?
Eh.
Si uko na mzee?
Si ndio?
Hivi mzee Mzee wako akupate mahali uko umekaa chini hivi na mtu mwingine kwa nyumba mkiwa wawili.
Na watoto saba. Eh. Inalingana na mtu.
Wacha nikuulize.
Ah, ni mgani uko na yeye?
Na yule mtu hana nguo. Hana nguo ya juu.
Si unaona hata saa hii hata mimi nimeanza kusikia joto. Si unaona hata mimi nimeanza kusweat. Labda yule mtu vile alikuwa anatengeneza gari akasweat. Akaona kuingia chini ya gari lazima atoe nguo ndio isichabuke. Labda alikuwa amevaa shati white kama hii rangi yako ya white.
Haya.
Eh.
Umeona boss sasa hapa hapana.
Ya, yule msichana hawezi fanya hivyo.
Umeona, Unajua auntie ajui boss huyu msichana. Mimi ndio nimekaa msichana namjua vizuri kabisa. Huyu msichana alikuja ushago nyumbani for sure. Akafunga leso.
Lakini si uliona vile alikuwa anatufanyia kazi mzuri.
Akafunga leso.
Akafunga leso vizuri, anafagia, anafanya kazi.
Akafanya kazi.
Lakini
Na mimi akaniita nikatoka kwangu nikaenda kwao.
Lakini auntie unajua kitu gani?
Kwangu natumianga 500 mpaka kwao.
Auntie msichana.
Akaniita akaniambia, "Auntie, tumekuja nyumbani, hatutafika kwako.
Msichana auntie msichana umjui.
Kuja usalimie. Msichana wako amekuja." Na mimi nikatoka ndio huyu, nikaona tu vile msichana anafanya kazi kutafuta tukuni.
Auntie msichana
Unajua nyumbani tunatumianga kuni. Msichana mgani anatumianga gasi aende kutumia kuni? Mosi kwanza kulikuwa na mvua. Eh?
Sasa
Hii.
Auntie msichana.
Yule msichana haendi mahali.
Auntie msichana sio really queen. Huyu msichana ni slay queen auntie. Mimi simtaki.
Huyo msichana ndio wetu.
Auntie msichana mimi simtaki.
Huyo tuende kutoanisha harusi. Pete turudishie basta.
Auntie msichana simtaki. Auntie mimi nataka kudivorce.
Pesa pete tunarudishia basta.
Mimi simtaki auntie.
Basta anarudishiwanga pete.
Mimi simtaki.
Lakini sasa amesema
Ah, hiyo ni yake.
Auntie, mimi nafika mwisho.
Hiyo ni yake.
Auntie msichana amedhalilisha.
Hiyo ni yako. Pete turudishie basta. Ulisikia wapi?
Auntie, auntie sikia Auntie sikia kitu.
Hey, na ile mimba apeleke wapi? Ile mimba apeleke wapi? Kusalisa watoto wa wenyewe mkiwacha wakiumia.
Auntie sasa, auntie unajua mimba ni yangu sasa.
Unajua hii msara yako unajidai nayo utakatwa yote isi hapo.
Auntie unajua mimi namdivorce tunaachana hivyo.
Una divorce na hii msara yote tunasema irudi kwa hii kampuni yake.
Auntie msichana Auntie msichana.
Aende wapi na mimba? Mtoto wetu damu yetu sisi.
Hiyo mimba si kana ni yangu.
Damu yetu iendangi. Damu yetu iendangi.
Auntie mimba si yangu.
Hiyo damu.
Auntie mimi nashuku. Siko sure ni yangu.
Hiyo damu yetu sisi iendangi. Sisi hatujui yako.
Ah, auntie msichana mimi simtaki.
Kwani Mombasa mlienda kufanya nini?
Auntie msichana Auntie msichana mimi amenishinda akili, mimi simtaki auntie.
Ati mimba sio yako. Wewe ndio una tabia.
Ako na madharau kwanza hata Auntie msichana ako na madharau.
Wewe tabia huna. Tabia umefika Nairobi ni kama hapo penye umeenda Mombasa, ulienda wale mapepo wa Mombasa mkakutana, ukaanza kuona huyu sio mtu.
Auntie, nilifikiri utanielewa, auntie wewe.
Wewe yule msichana atoki.
Auntie msichana mimi simtaki.
Yule msichana atoki.
Auntie msichana hana heshima.
Na pesa aturudishii basta.
Auntie, msichana hana heshima.
Pete haturudishi basi.
Auntie, msichana hana heshima.
Pete unatupa?
Hadi nilitoa. Kwanza nilitoa, nilitoa.
Pete unatupa?
Auntie, sitaki.
Pete unatupa?
Eh, sirudishi tena auntie, msichana simtaki.
Hey, huyo ndio Na mimba iende wapi?
Simtaki. Hata pengine si yangu.
Ulijuaje sio yako?
Sasa kama alikuwa amelalia mtu kwa kifua hivyo auntie, sasa itakuwaje ni yangu?
Ulijuaje sio yako? Na wewe si mlikuwa na yeye Mombasa?
Hey.
Eh. Si ilikuja before. Wewe si ulikuwa na yeye Mombasa?
Lakini auntie, najuaje kama huku nyuma pia pengine alikuwa anakunanga no caretaker?
Hakuna kitu kama hiyo.
Najuaje?
Sio msichana umemtoa kwa akiwa kasire queen.
Eh, msichana alikuwa mzuri lakini auntie
Msichana mbona siku kama ulikuwa unamsuspect, mbona siku ile ya harusi hukusema sijamwamini?
Lakini auntie, msichana ni kama alikuwa ameficha tabia.
Hakuna kitu kama hiyo ya tabia.
Amechange.
Wewe ndio una tabia.
Msichana amechange.
Wewe ndio una tabia. Hii kusunguka sunguka umeanza kuenda South Korea, South wapi, South nini nini nini, maofisi maofisi. Hii mtoto wangu acha nikwambie. Hii mbio unaenda itakusaidia. Enda pole pole. Ukianza kutupa bibi na wiki 2 unamaanisha aje? Wiki 2 na mimba unamaanisha aje?
Auntie, msichana amebadilika, unielewi.
Nakwambia si mama yako atakuja miguu Nairobi, hata mimi nimepanda gari. Hebu kwanza nipe fare yangu.
Ndio nataka auntie fare nitakupea auntie, nitakupeleka.
Hebu kwanza nipe fare yangu kwanza. Ah ah. Kwanza wekelea yangu hapa.
Lakini auntie nataka unisaidie. Auntie nataka unisaidie, auntie nataka unisaidie.
Nipe fare yangu hapa.
Auntie nakupea do.
Mama yako si atakuja miguu.
Auntie, nataka unisaidie kitu moja.
Mama yako si atakuja
Nataka ndio muongeleshe. Umwambie msichana ni msichana mbaya, si msichana mzuri.
Niambie mama yako msichana ni mzuri.
Enda muongeleshe.
Sisi msichana ulisikia wapi wa mama wako wakifukuza wasichana?
Enda onyesha mama.
Sisi tumeridhika.
Enda, wewe ndio ambia mama.
Ukiwa sisi hatukukua. Si wewe ndio ulichagua?
Mimi msichana ni mkora.
Si wewe ndio ulichagua?
Bado msichana ni heshima auntie.
Lakini si wewe ndio ulimchagua?
Yes.
Ukatuambia ni mzuri.
Yes.
Sisi tukakuja tukashuhudia. Leo mbona tukatae?
Lakini auntie alikuwa ameficha tabia.
Sisi hatukatai.
Alikuwa ameficha tabia.
Sisi hatukatai.
Bado msichana
Hata wewe umeficha tabia. Kama unapeleka mtu siku 2 unamwambia turudi kasi, hata yeye atajuaje ulikuwa kasi?
Auntie, sikia.
Saa hii amekukuliza, amekupigia pigia, umemgeuka.
Sikia one. Auntie, Nimehustle kwa hii streets za Nairobi.
Yeye hajahaso.
auntie. Nimepata kazi.
Yeye hajahaso.
Auntie, msichana kwa sababu kwao wako na mali for sure anafanya madharau.
Si ndio? Hata wewe ni mali uliona. Kwa hivyo hiyo mali lazima tuikule.
But me, sasa Hey.
Eh, hiyo mali tunaikula. Hey, hiyo mali tunaikula.
We. Hey.
Si ndio? Wewe uliona mali.
Auntie, sikiza. Auntie, nataka tufanye hivi.
Tabia alikuwa ameficha kwa mali.
Auntie, Mungu amenifungulia mimi nimeanza kuunda mali yangu auntie.
Urongo yako.
Wacha msichana aende tupate.
Hata wewe Urongo yako.
Auntie, Mungu amenifungulia.
Msichana wangu mwenye anataka kuniletea simu ya hii hivi.
Auntie, mimi nakubaishia phone.
Wewe si ulinidanganya masiku mingi na yeye ananiletea kesho.
Auntie, mimi nakubaishia phone.
Si yeye aliniambia ataniletea kesho.
Alikwambia atakuletea kesho.
Si ndio?
Kwa hivyo ndugu yangu, Kitu iko
Eh, simu alikuwa ameniambia analeta kesho. Na kwanza simu hii mimi nachiona hivi. Hey.
Auntie yako naongea na yule.
Hii.
Kwanza kama hebu tu sanitize simu ya huyu auntie tu confirm.
Na kweli, Bas.
Hey, simu alikuwa ananiletea. Eh,
Hawa
Auntie, Auntie.
simu ananiletea kesho yule mtoto wangu.
Auntie wewe.
Na hata kwanza mliniambia mkiwa na yeye.
Even sanitize phone for sure bro. Hapana, auntie wewe.
Kwanza waliniambia wakiwa na yeye wataniletea simu. Msichana akasema huyu kijana yake anakudanganya, wacha auntie mimi nitakuletea.
Hao watu wanaongea.
Eh.
Auntie.
Ah ah. Bro. Na request kitu moja. Niliambia mrembo sanitize phone akahepa akatoka. But kabla tufikie story nyingine, huyu auntie na kama no msichana wake wanaongea.
Wacha nikuulize auntie.
Eh.
Kuna kitu umeongea na ule na huyu msichana?
Waliniongelesha na huyu wakiniambia wataniletea simu.
Ni kweli?
Eh.
Ulikuwa hapo hiyo?
Kwa simu auntie, kwa simu nyinyi mkiongea kwa simu.
Ndio? Eh. Simu ilikuwa
Hizi vitu mkiongea kwa simu auntie. Au tu mkiongea kwa simu.
Si unasikia hata yeye amesema ataniletea simu.
Auntie.
Amejuaje nataka simu?
Sio ndio umesema hivyo.
Yeye alikuwa wamenipromise.
Ah, leo umeongea na huyo msichana?
Ah, leo sijaongea na yeye.
Jana?
Juzi.
Juzi ndio uliongea na Akakwambia.
Eh. Wakiniambia watakuja tarehe 2, tarehe 1. Sikukuu, mwaka mpya. Wakiwa na yeye.
Bro.
Uongo.
Uongo.
Wakiwa na yeye.
Bro. Auntie hapo hivyo unatupanga. Bro, hawa tunaongea. Auntie hapa anatupanga.
Yeye.
Fanya hivi auntie, kama kweli kabisa.
Eh.
Ah, mimi na sisi tunataka hata mama yake.
Sasa simu. Ah, ah.
Tunataka yule msichana.
Eh.
Hebu tupe simu yako.
Simu yangu ifanyie nini?
Si tu confirm kabisa.
Mko nifahamu nini? Kwani mnaniwekea credit?
Umeona Jay, mimi nashuku auntie anabonga.
Mnaniwekeanga credit. Eh, we, usilete.
Wanaongea. Unajua wanaongea. Sio namtetea sana.
Simu yangu ni simu yangu.
Yaani namtetea.
Simu yangu ni simu yangu.
Peana wa sanitize simu.
Wa sanitize aje?
Hii simu sanitize angalia kama wanaongea.
Kwani mnataka kuweka simu yangu nini?
Kama mnaongea.
Wewe, kwani uliniita hapa ukuje kuniambia nini?
Hao tunaongea. Auntie, peana simu.
Wewe uliniita hapa ukuje kunifanyia nini?
Auntie, peana.
Simu yangu na nini ofisi yenu inafanyia nini?
Auntie, peana simu tuangalie kwanza.
Simu yangu na hiyo ofisi inafanya nini?
Unakuwa
Wewe, kumbe mnatamani hii simu yangu.
Auntie, unakuwa mkali.
Hii simu yangu mnaitamani.
Auntie, umesema muongei?
Wewe, hii simu yangu hapa. Hebu wewe.
Auntie, simu sanitize.
Hebu kwanza nipe, hebu nipe nipe fare, nipe fare.
Auntie, simu sanitize auntie. Auntie, mimi mnaongelesha. Anaongea. Jay, hawa watu wanaongea.
We, magari yenye nilikata ni ya saa 3.
Yeah, anaongea na yeye.
Nipe fare.
Mbona auntie anakuwa mkali?
We, utanipea fare ama unipei?
Auntie, peana simu.
Watu wakuje. Watu wakuje kwa hiyo ofisi.
Ah.
Nipe fare. Nipe fare.
Sasa, But auntie, nakushuku.
Hebu nipe fare.
Wewe mnaongeleshana.
Wewe, nipe fare.
Auntie, peana simu tuangalie.
Simu yangu inawahusu nini? Wewe, masaa ni marefu, naenda Kisii.
Auntie.
Hebu nipe fare.
Auntie, mbona unakataa kupeana simu?
Hebu nipe fare. Simu yangu ufanyie nini?
Imeingia saa hii wakati
Ah, hapana, simu yangu ifanyie nini? Si wewe mnanipigianga simu mkiwa na msichana wangu.
Ni kama unaongeleshana.
Si mnakuanga na msichana wangu mkinipigia simu. Leo imekuacha uniitise simu.
Auntie.
Simu ni yako na ngojea ile ulikuwa unaninunulia. Nipe fare.
Auntie, wewe kuna vitu unaongea na msichana wako.
We, hebu nipe fare, nipe fare niende.
Mbona hutaki simu ya sanitize, auntie?
Simu tunaongeanga na hii yako.
Sasa auntie, Auntie, tumekataa.
Ukininunulia simu nitakupea. Uongeange tu, hiyo itakuwa ni yako.
Sawa. Auntie, auntie, nakuwekea fare.
Yako nitakurudishia.
Sawa.
Ati fare unaniwekea?
Auntie, fare nakuwekea lakini huyo msichana sitaki, simtaki.
Mimi sijuangi kutoa pesa simu si umeniambia hapa kuna jamu. Umeniambia hapa kuna jamu. Jamu ya watu wataniibia pesa. Mimi nipe pesa yangu hapa, niweke hapa penye nimeweka simu.
Auntie, pesa naweka kwa simu, naweka kwa simu.
Mimi niende. Hapana, leo umesema simu ni msichana anakuanga nayo.
Naweka pesa kwa simu.
Umetoa namba yangu wapi?
Auntie, hii simu oh, nimesema sana.
Wacha nikwambie, yule msichana wangu atoki.
But jua tu, msichana simtaki. Auntie, mimi simtaki.
Ile nyumba yake atoki.
Jua simtaki.
Ile viti zake mzuri, ile vitu yake alipewa zawadi. Unataka ufanyie nini? Yule msichana atoki pale. Yule msichana atoki pale.
Auntie, mimi simtaki.
Mimi nimeenda.
Akitaka Na, eh.
Umeniwekea fare? We, hebu nipe fare haraka. Na uweke pesa ya kukunywa maji.
Auntie, pesa, acha niwekee pesa lakini simtaki.
Usiniwekee pesa hiyo. Hebu nione hapa message.
But simtaki, simtaki.
Hebu. Eh?
Ndio hiyo pesa nimeweka.
Message imeingia na nimeona umeweka ya maji. Yule msichana atoki pale.
But auntie, mimi simtaki. Auntie, mimi simtaki.
Yule msichana atoki pale. Yule msichana atoki pale. We, hebu Oh, hebu nipate pale chini kwa gari yako ama nigurumise niende.
Na mic yangu mama.
Hey, hey, huyo msichana atoki hapo.
Auntie, mimi sitaki msichana wako.
Hapo ndio atakapo ndio kwake. Viti zake, vitanda zake iende wapi? Wewe, wewe, hey. Nimeenda, utanipata pale kwa gari yako.
Aish. Mungu. Najua nilidhania auntie atanisaidia. Hawa watu wanaongelea, wanaongea je?
We?
Hawa watu wanaongea.
Kusema ukweli, bila kudanganyana,
Kuna kitu je?
Your auntie wako na maneno mingi sana. Wako na maneno fiche.
Eh, bana je, wewe auntie hapana. Mimi namshuku.
Ule
Eh, namshuku ni kama naongea na yeye.
Kuna maneno fiche.
Kuna mambo fiche hapa hivi. Juu sasa unaona vile tu asha make mind.
Mimi kwanza Mimi alikuwa amenitusi wewe.
Anamdefend tu.
Hey, wewe unasema nini wewe? Okay, niulize, huyu ni auntie yako ama ni kweli ni mama ni nani? Ni sister ya mama yako?
Yeah, huyu ni sisi ya madhe yangu.
So mamako ni Mkisii?
Mm.
Oh.
Ni sisi ya madhe yangu.
Oh.
Na ni mtu mwenye tuko naye close sana mpaka nilijua atanidefend. Hata alikuwa mtu wa kwanza kuintroduce kwa msichana. Una get? Yeah.
Ah, lakini swali iko hapa. Ni rafiki huyo msichana sana?
Close sana, wana close sana.
Okay, time yenye maybe before tukutane ama before mambo ingine ifanyike, walikuwa wanaenda wanaongea wanakutana pamoja nini na nini vitu kama hizo.
Eh, hao watu ni close close na wanaongea. That's what nimetaka hata tusanitize hiyo phone. Ni kama kuna vile tungeweza pata kitu hapo communication hapa katikati. Na hata ni kama hata amemwambia tunakuja kumeet na yeye. Na tunaona vile anaongea ni kama msichana amemtuma. Vile anaongea ni kama hata ametuma.
Kabisa.
Wako close sana. Wako kimoja hawa.
So far msichana amekuongelesha tena?
Ah, si tangu tukiwa hapo naye last time hivyo, tukaongea hivyo na hakuna kuelewana. So yeye kupiga masimu.
Na hiyo story ya mama, wacha kwanza tumalize hiyo video.
But
Nafikiri tukunywe maji kidogo, nikuongeleshe kidogo, nataka nikuulize maswali mbili tatu. Thank you very much, my people. Maybe you've seen whatever you've seen. Maybe you can take your time, you can take your good time and maybe comment down there the way maybe you think we can try to advise this young man. I know we have a lot of many, there are so many people out there wana marriage zao, wana nini vitu zao wame maintain. Kuna mafans zangu ambao mmefikisha miaka 20, miaka kadhaa na mwanamke, so it's the right time maybe umwambie kama anaweza mkeep ama mwachane naye, kwa sababu sahii nimesikia amesema anataka kujaza divorce papers. Ni kweli ndugu yangu, eh?
Yeah.
Aya.
I want to call it a quit.
Sitaki kuongea zaidi, wacha tukutane in the next video. Thank you. Be blessed.